Mtazamaji wangu mpendwa sana wa channel yetu ya The Living Hope, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu kutoka Arusha, Tanzania, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, the East Africa Community. Na kushukuru wewe ambaye umefuatilia kwa kuview na kuweza kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya The Living Hope. Ubarikiwe sana popote pale ulipo kutoka Tanzania, pande mbalimbali za Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Afrika Kusini, wengine ndugu zetu wa Marekani na waona kwa sana, asanteni. Kuna pia viewers kutoka Russia na washukuruni sana, Mungu awabariki mno. Ninabarikiwa sana kuona jinsi ambavyo mwitikio ni mkubwa sana kuhusu mafundisho haya na jinsi ambavyo watu wanaendelea kubarikiwa. Hiki ni kipindi ambacho tunaelekea siku ya PASAKA. PASAKA tunakumbuka nini? Tunakumbuka kufa, kufufuka kwa Yesu Kristo na mateso yote ambayo Kristo Yesu aliyapata, si kwa ajili yake yeye, lakini kwa ajili yetu sisi sote, kwa ajili ya ulimwengu. Sasa basi, maana yake ni kwamba tunapoangazia nyakati hizi tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Na leo katika muktadha huo nakuletea somo linalohusu Yesu Kristo alivyoingia Yerusalemu kwa mara ya mwisho kabla ya mateso yake. Na somo leo linasema Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe. Somo hilo linatokana na maandiko matakatifu ambayo yamerekodiwa katika Injili zote tatu. Injili ya Mathayo mtakatifu ile sura 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, Marko mtakatifu 11 1 mpaka 10, halafu kuna Luka 19 kuanzia ule mstari wa 29 mpaka 38. Hizo injili zote tatu zimerekodi tukio hilo la Yesu kuingia Yerusalemu kwa utukufu mkubwa sana. Nataka nisome mojawapo ya maandiko hayo katika kitabu cha Luka mtakatifu ile sura ya 19, nitaanza na mstari wa 29 mpaka 38. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ikawa alipokaribia Betfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. 31. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona, wakisema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Hata nikiishia hapo, tunaona Yesu akiingia Yerusalemu kwa heshima kubwa sana. Aliingia Yerusalemu kwa heshima kubwa, kwa furaha kubwa, watu wakimshangilia kama mfalme. Yesu aliingia kifalme katika mji wa Yerusalemu, lakini anaingia kifalme huku akienda kuteswa, akienda kushtakiwa, akienda kukamatwa na kupigwa na kuwekwa msalabani kwa ajili ya ukombozi wako wewe. Na alipokuwa anataka kwenda Yerusalemu, alihitaji usafiri, alihitaji chombo cha kutumia ili afike Yerusalemu, ili aingie pale mjini. Na alimtafuta mwanapunda, alihitaji mwanapunda ili amtumie katika kuingia katika ule mji wa Yerusalemu. Lakini yule mwanapunda alikuwa amefungwa, Akawatuma wanafunzi wake kwamba nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamuona mwanapunda amefungwa. Nataka nikuambia kwamba Yesu Kristo anakuhitaji wewe, Anataka kukutumia, lakini inawezekana umefungwa. Umefungwa na nini? Umefungwa pengine na dhambi. Yesu anahitaji kukufungua kutoka dhambini ili akutumie kufikia mataifa. Yesu akufanye vile ambavyo unaweza ukawa mtu wa maana, mtu wa manufaa katika ufalme wa Mungu, lakini anahitaji kwanza ufunguliwe. Anahitaji kukufungua kwanza ili ya kwamba uwe huru na hatimaye aweze kukutumia. Yule mwanapunda alikuwa amefungwa, alikuwa katika hali ya kufungwa. Yesu akawaeleza wanafunzi wake itakavyokuwa. Nendeni mtamkuta amefungwa, halafu watawauliza maswali. Kuna maswali mtakutana nayo, na atakapowauliza mtu yeyote mwambieni kwamba huyu mwanapunda Bwana ana haja naye. Na ni kweli, walipofika pale kumfungua walikutana na maswali. Kwa nini? Kwa nini unamfungua? Kwa nini mtu huyu afunguliwe? Nataka nikuambie mtazamaji wangu kwamba kuna watu hawataki ufunguliwe. Kuna watu hawafurahishwi na kufunguliwa kwako. Kuna watu ambao kufunguliwa kwako ni mateso kwao, ni huzuni kwao. Wanasherekea, wanafurahia kifungo chako. Kuna watu wanafurahia ukiwa mgonjwa. Kuna watu wanafurahia ukiwa huna kazi. Kuna watu ambao wanafurahia ukiwa huna mke, huna mume, huna watoto. Kuna watu wanafurahia ukiwa umefungwa na nguvu za giza. Pengine watu wengine wananufaika na mateso yako. Kuna wengine ambao kuteswa kwako, kufungwa kwako, matatizo yako, msiba wako ni furaha yao. Lakini nataka nikuambie kwamba Yesu Kristo wa Nazareth, yeye anataka kukufungua, anapenda kukuweka huru katika msimu huu wa Pasaka hii ya mwaka huu. Anataka kukufungua kabisa. Wakati kuna wengine ambao wangependa usifunguliwe, wangependa usipate kazi, wangependa usiinuke kiuchumi, wangependa usifanikiwe katika lolote, wangependa huduma yako isifanikiwe, uendelee kuwa mfungwa. Kuna watu wengine ambao wasingependa uokoke, kwa sababu ukifunguliwa maana yake ni kwamba inakuwa kama ni hasara kwao, inakuwa kama ni msiba kwao. Lakini kuteseka kwako, kuwa kwako mgonjwa ndio furaha yao. Kuishi kwenye hali ya umaskini na katika hali ya kukataliwa ndio furaha yao. Wakikuona unalia, una msiba, ndio furaha yao. Lakini Yesu wa Nazareti anataka ufunguliwe, anapenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Mambo yote hayo Yesu alikuwa amewaelekeza wanafunzi wake, akawaambia itakavyokuwa, na Biblia inasema kwamba ikawa vile vile, wakayakuta vile vile kama alivyokuwa amewaambia. Nataka nikuambie kwamba neno la Mungu ni la kweli. Kristo Yesu akisema kitu kinakuwa exactly, kinakuwa vile vile kama alivyosema. Muamini Yesu, amini neno lake. Neno lake ni kweli, neno lake haliwezi kubadilika, haliwezi kushindwa, haliwezi kufeli. Na kuhimiza mtazamaji wangu kwamba liamini neno la Mungu, amini neno la Kristo Yesu. Haliwezi kubadilika, haliwezi kujipinga. Maneno ya watu yanabadilika, ahadi za watu zinafeli, lakini Yesu Kristo hafeli kamwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kwamba Yesu aliposema kile alichokisema ndicho kilichotokea. Alipowaambia nendeni mtamkuta mwanapunda amefungwa na mtaulizwa maswali na watu wasiotaka mema, wasiotaka mwanapunda afunguliwe, itakuwa hivyo hivyo, na wakakuta ndivyo ilivyo, na neno la Yesu Kristo likatimia. Wale wanafunzi walimfungua yule mwanapunda kama Yesu Kristo alivyokuwa amewaagiza. Nataka niseme pia kwamba Yesu Kristo akawatuma wale wanafunzi wake waende wakamfungue yule mwanapunda, na alipowaagiza wakamfungue yule mwanapunda, ninaamini ya kwamba Yesu alikuwa analenga mambo mawili yafuatayo. Kufunguliwa kwa yule mwanapunda kunamaanisha mambo mawili yafuatayo. Moja, Yesu Kristo alimfungua yule mwanapunda kwanza ili amtumie. Alitaka kumtumia. Yesu anapenda au anahitaji kukutumia wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo. Haijalishi ni mkubwa ni mdogo, haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi uko kijijini au mjini, haijalishi wewe ni Mkristo mchanga au Mkristo wa siku nyingi. Yeyote yule ambaye Yesu anamuita au anamfungua, anamfungua kwa lengo la kutaka kumtumia. Yesu anataka kukutumia, na ndio maana anataka ufunguliwe leo, ufunguliwe sasa katika maeneo yote ya maisha yako. Ufunguliwe kiroho, ufunguliwe kimwili, ufunguliwe kiafya, ufunguliwe kiuchumi, ufunguliwe katika maeneo yako yote, ufunguliwe kiufahamu. Ndio maana Yesu anataka kukufungua kwa sababu pia anataka kukutumia. Namba mbili, Yesu anataka kukufungua ili akutukuze.
Maana yake ni kwamba Yesu akisha kukufungua ili akutumie. Yesu anapokutumia anakutumia ili pia akutukuze. Hawezi kukutumia tu halafu ukabaki hivyo hivyo. Hawezi akakutumia ukabaki katika hali ya aibu. Hawezi akakutumia ukabaki katika hali ya uduni na katika hali ya udhaifu. Yeyote ambayo Yesu alimfungua, yeyote ambaye Kristo alimuita akamfungua na akamtumia, alimtukuza. Biblia inasema ya kwamba atakayemtumikia Baba atamheshimu. Yesu anataka uheshimike. Yesu anataka umtumikie halafu akuheshimu. Kuna usemi fulani ambao unasemwa sana kwamba punda afe mzigo wa Bwana ufike. Yesu hakutumii ili akutese. Anapokutumia ni ili akuheshimu. Uheshimike katika jamii, uheshimike katika utumishi wako, uheshimike katika maeneo yote, akupe heshima, akupe utukufu, akuvike utukufu, na ndio makusudi yake leo. Namba moja, anakufungua ili akutumie, na kisha kukutumia. Namba mbili ni ili akutukuze. Yesu anapenda utukuzwe, anapenda ushiriki ule utukufu wake. He wants you to share his glory, upate ule utukufu anaopewa. Kumbuka yule punda kama punda hakuwa na utukufu wowote, lakini baada ya Yesu kumfungua akamtumia, Yesu alimtukuza. Kumbuka punda ametandikiwa nini? Ametandikiwa nguo. Punda ametandikiwa kanga. Nataka nifananishe na punda kutandikiwa zulia jekundu, red carpet. Red carpet ni kwa ajili ya waheshimiwa marais. Sasa punda aliyembeba mkuu, punda aliyembeba mfalme wa falme, na yeye ana fursa, ana privilege ya kukanyaga red carpet. Ni lini mliona punda akikanyaga red carpet? Sheria za wanyama hapa kwetu zinasema kwamba ni marufuku wanyama kuingia mjini. Lakini tunamwona punda aliyembeba mkuu, aliyembeba mfalme wa falme, amepewa utukufu na heshima wa kukanyaga red carpet, kukanyaga zulia jekundu, zulia la kifalme. Ni kwa sababu amembeba yule aliye mkuu, ni kwa sababu amembeba mfalme wa falme. Yesu anakufungua ili akutumie, na akisha kukutumia akutukuze, akuheshimishe, akuinue. Nataka nikuambie mtazamaji wangu kwamba Yesu yuko tayari kukutukuza. Inawezekana umeishi kwa aibu muda mrefu. Inawezekana umeishi katika hali ya fedheha, katika hali ya kudharauliwa, katika hali ya kudhalilishwa, lakini Kristo Yesu msimu huu, wakati unapozungumza maneno haya, amekusudia, amedhamiria kukutukuza, amedhamiria kukurudishia heshima iliyopotea, kibali kilichopotea, baraka zilizopotea, mafanikio yaliyopotea. Yesu anakwenda kukupa upendeleo wa pekee, anakwenda kukupa favor. Unakwenda kuingia mahala ambapo usingeweza kuingia. Unakwenda kukanyaga mahala ambapo usingeweza kukanyaga. Unakwenda kupewa heshima ambayo kawaida usingeweza kupewa. Unakwenda kufikia viwango ambavyo usingeweza kuvifikia kwa nguvu zako, kwa akili zako. Ndio maana Yesu anakufungua ili akutumie, na baada ya kukutumia akutukuze. Punda akatukuzwa, punda akakanyaga red carpet, punda akatandikiwa zulia, punda akapigiwa saluti. Inawezekana kama kulikuwa na maafande, maaskari, wale wanapompigia saluti Yesu mfalme, na yule punda anakula saluti na yeye, kwa sababu ameheshimiwa, ametukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nimalizie kukuambia hivi, mtazamaji wangu mpendwa sana, popote pale ulipo, Yesu ana haja na wewe leo. Yesu ana haja na wewe sasa. Je, unaweza kuitikia wito huu? Je, uko tayari Yesu akufungue ili akutumie? Uko tayari kuacha mambo yako yote ili uwe tayari kufunguliwa na Kristo Yesu? Yesu amekusudia kukufungua. Yesu anataka uwe huru, lakini pia anataka kukutukuza. Kuna watu, watumishi wa shetani, majeshi ya kuzimu, nguvu za giza, wachawi na watu wabaya wanaokuzunguka, hawapendi ufunguliwe, hawapendi uwe huru, hawapendi upate kazi, hawapendi upate heshima, hawapendi upande cheo kule kazini, hawapendi upate mtoto, hawapendi uolewe, hawapendi uoe, hawapendi ufanikiwe kiuchumi. Ndio maana wanahoji, kwa nini huyu mtu afunguliwe? Kwa nini huyu mtu apone? Kwa nini huyu mtu ainuliwe? Kwa nini huyu mtu ajenge nyumba? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wana kwa nini nyingi? Kwa sababu pengine ni wanufaika wa mateso yako, pengine ni wanufaika wa vifungo vyako. Mara nyingi tunapokemea mapepo, mapepo yanaweza kusema kwamba kwa nini mtu huyu anafunguliwa? Kwa nini mnamfungua? Mwacheni. Kwa nini tumwache? Tunamwacha kwa sababu wananufaika na mateso ya yule mtu.
Lakini Yesu Kristo anataka kukuweka huru mbali na mateso yote, mbali na vifungo vyote, vifungo vya dhambi, vifungo vya nguvu za giza, vifungo vya umaskini, vifungo vya kukataliwa, vifungo vya magonjwa yaliyokufunga. Ni wakati wako, ni siku yako ya kufunguliwa. Mtazamaji wangu mpendwa, sikiliza maneno haya na uyaamini. Lakini pia inawezekana umefungwa na hujui umefungwa na nini. Yesu anataka kukufungua leo. Yesu anataka kufungua sasa. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako toka kwenye hivyo vifungo. Yesu akufungue. Damu ya Yesu Kristo ikuweke huru kabisa. Yesu anataka ufikie your full potential, ufikie kilele cha baraka zako, kilele cha mafanikio yako, kilele cha furaha yako, kilele cha uhuru wako, kilele cha baraka zako. Yesu anapenda ukifikie kilele hicho, ufikie full potential katika mambo yote, katika maeneo yote ya maisha yako. Na huwezi ukafikia full potential until you are set free, mpaka Yesu Kristo akufungue. Ndio maana siku ya leo ni siku ya kufunguliwa. Anataka kukuinua pia, anataka kukutukuza, anataka kukutoa kwenye vifungo, anataka kukutoa kwenye aibu na fedheha, anataka kukutoa kwenye kukataliwa na kuonewa na shetani. Anataka ukanyage red carpet, anataka upigiwe saluti na watu waliokudharau, waliokuona hufai. Yesu anapenda kukufikisha mahali ambapo unaweza ukapigiwa saluti, unaweza ukaheshimika, unaweza ukainuliwa. Binti, Yesu anapenda uheshimiwe. Kijana, Yesu anapenda uheshimiwe. Mwanamke unanisikiliza, mwanaume, popote pale ulipo, kijijini, mjini, Yesu anapenda kukufungua wakati huu ili ya kwamba akutumie halafu akutukuze. Nataka nimalizie. Namalizia kuomba kwa ajili yako. Na inawezekana kitu cha kwanza unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ufunguliwe kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Dhambi ndicho kifungo namba moja ambacho kinatesa maisha ya wengi. Ndicho kifungo kikubwa ambacho kimewafanya watu wasimtumikie Mungu, wasitukuzwe, kwa sababu dhambi ni aibu. Biblia inasema kwamba dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ni aibu mpaka kwa watu wakubwa. Dhambi ni aibu mpaka kwa waheshimiwa. Dhambi ni aibu mpaka kwa wasomi. Haijalishi umesoma, haijalishi una fedha, lakini dhambi bado ni aibu kwako mtazamaji wangu. Lakini Yesu Kristo siku ya leo anapenda kukutoa katika vifungo vya dhambi. Nataka niombe kwa ajili yako, nifuate kwa maneno haya. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, nitakase kwa damu yako. Nimekusudia kuziacha dhambi zangu kwa maana ya toba ya kweli. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa nimemkataa shetani na kazi zake zote na tabia zake zote na mwenendo wake wote na vifungo vyake vyote. Nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kunitakasa. Asante kwa sababu tangu sasa nimewekwa huru, nimekuwa mtoto wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili katika jina la Yesu. Amen. Baada ya kusema sala hiyo, naamini kabisa kwamba umesema kutoka moyoni mwako, na naamini kabisa kwamba Yesu Kristo amekusamehe, Yesu Kristo amekufungua, Yesu Kristo amekutakasa, umekuwa kiumbe kipya, umezaliwa mara ya pili. Baada ya maombi haya ya kukuombea sala ya toba, nataka niombe pia kwa ajili yako ili Kristo Yesu akufungue katika maeneo mengine ya maisha yako. Unahitaji kufunguliwa ili Kristo Yesu akutumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mtakatifu, namwombea msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza, ananifuatilia kupitia chaneli hii, popote pale alipo. Yawezekana amefungwa na nguvu za giza, na kemea hizo nguvu za giza zimwachie katika jina la Yesu Kristo. Amefungwa na umaskini, vifungo vya umaskini vimwachie katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kukataliwa, vifungo vya magonjwa vimwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukosa kazi, roho ya kufilisika kibiashara na kiuchumi, hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vya kutokuoa, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kukosa watoto, hivyo vifungo vikuachie katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kila namna ya kuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa Yesu akuweke huru. Funguliwa kiakili, akili zako zifunguliwe, fahamu zako zifunguliwe, kielimu kafunguliwe, katika maeneo yote ya ukafunguliwe, kazi za mikono yako zikafunguliwe.
Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda uwe huru, uwekwe huru na uwe huru kweli kweli, na Kristo Yesu akutukuze. Kristo Yesu akuinue. Ninavunja vifungo vya kukataliwa, vifungo vya aibu, vifungo vya kufedheheshwa, vifungo hivyo vya kutokuonekana mtu wa maana, vifungo vya kudharauliwa vikuachie. Yesu akutukuze, Yesu akuinue, akupeleke kwenye level na kwenye viwango ambavyo hujawahi kufika. Yesu akukutanishe na watu wakubwa, watu wa heshima, ukatandikiwe red carpet, ukapewe nafasi ya heshima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji wangu, endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kupitia video zetu na uendelee kubarikiwa. Lakini mwisho kabisa nikukumbushe kwamba kuna kitabu kizuri sana kinaitwa Maana Halisi ya Ukombozi na Nguvu ya Damu ya Yesu. Hicho kitabu utakapokisoma hautabaki kama ulivyo, hususan katika kipindi hiki cha kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Msimu wa PASAKA, hicho kitabu ni muhimu sana kwa sababu kinazungumzia nguvu ya damu ya Yesu Kristo na ukombozi wetu unapatikanaje na ni maeneo gani ambayo huo ukombozi unahusika. Pata hicho kitabu, upate maarifa, upate hayo mafunuo na Mungu akubariki sana. Utaona namba zikipita kwenye kioo, na hizo namba unaweza ukawasiliana na mimi katika kuhitaji kupata hicho kitabu. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji kusapoti huduma hii, huduma ya Living Hope, unaweza ukachangia, ukatoa sadaka yako kupitia namba ambayo utaiona ikipita mbele ya macho yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana.
Audio Jungle.